Naitwa Asma Hilal, ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Kuogelea Tanzania. Kikubwa kilichotuleta hapa leo ni timu yetu ya taifa kukabidhiwa bendera, kwani wanaenda kushiriki mashindano ya FINA World Champs ambayo ni mashindano ya dunia ya kuogelea hapo Melbourne, Australia. Timu itaondoka tarehe 8. Mashindano yataanza kutoka tarehe 13 na yataishia tarehe 19. Waogeleaji wetu wako hapa mbele. Kuna waogeleaji wanne, mmoja hayupo, tutakutana naye kule kule Australia. Kikubwa kwa Watanzania tunawaahidi kwamba waogeleaji wetu wako tayari, wataenda kupambana na wataenda kufanya vizuri na matokeo tutarudi nayo ni mazuri tu. Hiyo ni ahadi kutoka kwetu sisi Chama cha Kuogelea Tanzania kwenu nyinyi wananchi. Tunaomba sapoti yenu, tunaomba dua zenu, timu yetu iweze kuwakilisha Tanzania vizuri na tuweze kuibeba bendera ya Tanzania kwa ufanisi zaidi. Asanteni sana na
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, karibuni sana. Kwa niaba ya serikali na Baraza la Michezo la Taifa, sitakuwa na maneno mengi sana ya kusema, lakini nitajielekeza zaidi kwenye kutoa pongezi zangu nyingi sana leo kama serikali. Kama kunatokea mahali watu wanafanya jambo jema, ni lazima kwa kweli lipongezwe. Kwa hiyo mimi leo nitajifocus kwenye kuwapongeza wadau mbalimbali kupitia forum hii, alafu nitoe neno kidogo kwa vijana wanaokwenda kuiwakilisha Tanzania huko wanakokwenda. Kwanza kabisa mimi nataka nichukue fursa hii kuwapongeza sana Chama cha Kuogelea Tanzania. Chama cha Kuogelea kimekuwa kikijitahidi sana kufanya mambo yao vizuri katika standard ambazo tumekuwa tukitoa maelekezo. Tunafahamu kama wiki chache zilizopita wamehost mashindano ya Kana Zone 3. Tukihost mashindano huwa tunakutana na masekeseke mengi sana, malalamiko, kugombana, kuvutana. Lakini naona kwa upande wa Chama cha Kuogelea mashindano yamefanyika successful. Hatujapata complain wala malalamiko yoyote. Ni jambo la kuwapongeza sana kwa sababu mmeiweka ile image ya Tanzania mahali pazuri. Na bahati nzuri nilifika katika eneo la tukio nikapata feedback, niliongea na watu kutoka nchi nyingine, waliongea positive kwamba mliandaa mashindano vizuri. Kwa hiyo niliona hili pia nilizungumze kwa sababu tangu baada ya mashindano hatukuweza kuonana. Kwa hiyo nawapongeza sana sana Chama cha Kuogelea kwa kuandaa yale mashindano. Muweze kuenda mbele. Kwamba leo hii unaweza ukakutana na michezo mingine kuna malalamiko kwamba kwa nini mchezaji fulani amechukuliwa na sio mchezaji fulani. Kwa hiyo ni lazima ndani ya chama kuwe kuna utaratibu unaoonyesha ni jinsi gani tutapata timu zetu za taifa kupitia mashindano. Kwa hiyo tusipofanya mashindano mbalimbali hatuwezi kupata wachezaji wazuri, na hata tukiwapata, kama tunawapata kwa kupikwa, kujuana, italeta malalamiko na manunguniko miongoni mwa wadau wa mchezo husika. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana pia wachezaji wa Kitanzania walioshiriki katika yale mashindano, and I hope labda huko mbele tunaweza tukawa na jambo lingine la kuwapongeza zaidi, lakini kwa kweli niwaambie kwamba serikali imefarijika sana. Uongozi wa wizara kuanzia waziri na viongozi wengine wote wamefarijika sana kuona tumefanya mashindano ya Kana Zone 3 ambayo yalishirikisha nchi zaidi ya 10 na Tanzania ikawa champions. Jamani, sio jambo la kubeza. Mimi nafikiri tuwapigie makofi mengi sana. Na hii ndo spirit ya serikali ya awamu ya 6. Mheshimiwa Rais yuko very positive na michezo. Kwa hiyo na sisi tunachokifanya tunamuonesha kwamba tunamuenzi vile anavyotaka yeye, na sisi tunataka kwenda huko. Tulikokuwa huko nyuma sio sawa na tulipo sasa. Ukiangalia kama ni mtu ambaye umekuwa kwenye historia ya michezo utaona japo bado hatujafikia level zile ambazo sisi tunaona kama giants wa East Africa tunaona tunatakiwa kuwa, lakini tunajiona kwamba kidogo tumeanza kupiga hatua. Kwa hiyo ni jambo la kupongeza sana na la kuwashukuru viongozi wa swimming kwa kuorganize hivi vitu na kuusimamia mchezo vizuri. Na katika hili sasa la pongezi, nipongeze pia watu wengine ambao kwenye michezo mingine nakuaga mzito kidogo kupongeza, lakini kwenye mchezo wa riadha mimi huwa napenda sana kuwapongeza wazazi, kwa sababu ndio wazazi wa kipekee Tanzania ambao kama mmesikia hapa utambulisho, kila mtoto kaja na mzazi wake hapa. This is something to be proud of. Kwamba ili tupige hatua kwenye michezo, michezo ni swala mtambuka, linahitaji nguvu ya watu wengi. Ni kitu ambacho ni complex kidogo. Mzazi hana utayari wa kumruhusu mtoto kucheza na kumsupport, mtoto hawezi kufanya vizuri. Kama mtoto ataenda kufanya kujifunza akarudi akakutana na negatives za mzazi, Hawezi kuperform psychologically, hawezi kuwa sawa. Lakini pia ili huyu mtoto aweze kufanya vizuri, hatuwezi tukategemea ngazi ya serikali ianze kuanzia kwenye kumnunulia costume, kumnunulia sijui kumpa nauli. Kuna vitu ambavyo mzazi atasupport, chama kitafanya level yake, serikali nayo itafanya level yake. Kwa hiyo wazazi wa mchezo wa kuogelea wamekuwa wakijituma sana, wakijitoa sana kusupport vijana hao. Na lakini mwisho wa siku wakienda, jina wanalolitangaza ni jina la Tanzania. Kwa hiyo kama serikali ni lazima tuone kwamba mmebeba jukumu ambalo pia kwa namna nyingine mmeitafsiri vizuri sera ya maendeleo ya michezo. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana na naomba tuwapigie makofi wazazi hao wa mchezo wa kuogelea, kwa sababu mara nyingine wamefika mahali hata kuna wakati wana contribute kwenye hizi safari pale ambapo budget zinakuwa hazijakaa sawa. Mimi nawapongeza na naomba niwatie moyo kwamba mnachokifanya ni kitu sahihi, kwa sababu wanasema active mind develops within active body, kwamba mzazi unaweza ukahisi kwa kumpeleka mtoto wako shule tu akasoma tu ndo atakuja kufanikiwa, lakini nikuambieni siri ni kwamba mtoto ambaye yuko active anashiriki kwenye physical activities na akili yake darasani inakuwa very sharp. Kwa hiyo msijute mnachokifanya, kwamba inawezekana career yake sio michezo, ni ya darasani, lakini kupitia michezo ikamsaidia darasani. Lakini inawezekana hii career ya michezo ndo Mungu aliyompangia kutoboa nayo, kwa sababu tunaona leo hii wachezaji hata hapa Tanzania tuna wachezaji wanalipwa mshahara ambao hata ma CEO wa taasisi kubwa za serikali hawalipwi. So you can just imagine, ni talent, talent pays kuliko kuajiriwa na kwa ajira nyingine. Kipaji chako ni cha kwako na unakuwa very unique. Kitu unachokifanya mtu mwingine yote hawezi kukifanya. Kwa hiyo ni vizuri tukajitahidi kutafsiri vipaji vya watoto wetu na kuvipa nguvu na kuvisupport. Tunalia na ajira Tanzania, lakini tuna ajira za bure kama hivyo za kupitia vipaji vyetu, na tunaona sisi wote ni mashahidi. Kwa hiyo naomba niwaambie wazazi, msikate tamaa wala msijutie mnachokifanya, mpo kwenye right track. Na baada ya kusema hayo, sasa naomba nitoe wito wangu. Natoa wito kwa vyama vingine vya michezo kuiga mfano wa kuwa na programs endelevu ambazo zitatusaidia kuibua vipaji vya vijana, kuviendeleza na kutusaidia kupick wachezaji watakaotuwakilisha kimataifa bila upendeleo wala manunguniko. Lakini pia nitoe wito kwa wazazi wengine wote, tuone kwamba hili jambo la michezo ni la kila mmoja wetu. Unapomsupport mtoto wako, ni mtoto wako, anaenda kwenye mashindano kweli ya taifa na ni jina litatangazwa la nchi, lakini ni wa kwako, pride pia inabaki kwako wewe. Lakini pia kwa sababu vyombo vya habari vingi viko hapa, naomba nitoe wito kwa makampuni mbalimbali. Nchi za wenzetu michezo inaendelea kwa sababu sponsors wanawekeza. Sasa Tanzania wengi tumeconcentrate kwenye mchezo mmoja au miwili. Hebu tuone hii fursa na kwenye michezo mingine pia. Kila mtu ana kipaji chake. Haiwezekani wote tukimbie riadha, haiwezekani wote tucheze ngumi, haiwezekani wote tucheze mpira wa miguu. Kuna na michezo mingine, lazima tuutilize michezo yote. Na bahati nzuri sisi Tanzania tunaongoza kwa kuwa na vyama vingi tulivyovisajili. Tuna vyama zaidi ya 68 vimesajiliwa vya michezo. Kwa hiyo watu tuone hiyo kwamba tuna multi disciplines of sports, tuchukue hiyo fursa. Makampuni yaone hii fursa yakaweke wakasponsor, kwa sababu hizi kazi za michezo zinahitaji pesa nyingi kuziendesha. Serikali peke yake inashindwa, lakini tukishirikiana na wadau mbalimbali inakuwa rahisi sana. Kwa hiyo mimi nimetoa wito kupitia vyombo vya habari, najua wadau hawako hapa au ma sponsors, lakini watasikia kupitia vyombo vya habari kwamba tunatoa wito kwamba makampuni mbalimbali yawekeze kwenye shughuli za michezo na inalipa. Nyie mnaona leo hapa tunatoa flag kwa timu ya taifa ya kuogelea, lakini tuna vyombo vya habari vingapi hapa? Lakini kwa mfano tungekuwa tuko na sponsor tukamsema hapa tukamshukuru kama serikali, atakuwa amepata mileage kubwa kwamba watu watakuwa wamejua kwamba kumbe kuna bidhaa fulani iko Tanzania inapatikana sehemu fulani. Wanaanza kuifuatilia bidhaa, hawatafuatilia mchezo wa kuogelea, watafuatilia bidhaa kwa sababu mchezo wa kuogelea tayari ni mchezo popular unajulikana. Kwa hiyo makampuni yaone kwamba hii ni fursa kuwekeza kwenye michezo na inalipa kuliko kuwekeza sehemu nyingine yoyote ile. Sasa naomba niwape neno vijana mnaokwenda kuogelea. Najua mmejiimarisha vizuri. Mnapokwenda kule mjue kwamba hapa leo tutawakabidhi bendera. Hii bendera mnayoondoka nayo ni nembo na ni tunu ya taifa. Muone kwamba mmekabidhiwa jukumu la watu wote wa Tanzania huku nyuma wanawatazama nyie. Kwa kitu mnachoenda kukifanya pale kwanza ni kuitangaza nchi ya Tanzania kwamba tunaonekana na sisi kwenye ramani ya ulimwengu wa michezo tupo. Naomba mkaipeperushe vema bendera hii.